Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alipita Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamkuta bwana mmoja yuko barabarani anaomba Mwenyezi Mungu amsameh madhambi yake. Musa alimpita yule bwana akumsemesha. Baada ya wiki Musa alayhi salatu wassalam akipita tena sehemu ile ile akamkuta yule bwana anaomba Allah subhanahu wa ta'ala amsameh madhambi yake. Musa akashtuka, akajiuliza, huyu bwana ana jambo gani ambalo limemfanya akae wiki nzima anamwomba Mwenyezi Mungu? Musa alipewa kipaji na Mwenyezi Mungu cha kuzungumza naye moja kwa moja. Kwenye Qur'ani al-Karim Allah anasema hivi, wakallama Allah Musa taklima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimpa kila nabii kipaji, na Musa alipewa kipaji cha zungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Musa alayhi salatu wassalam akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah, huyu mja wako ana kosa gani ambalo limemfanya amekaa hapa nje wiki nzima na kuomba? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Musa, huyu bwana mimi sitomsamehe kabisa. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, ndani ya moyo wake ana punje moja ya kibri. Subhanallah, punje moja ni mfano kama punje ya wali, ndani ya moyo wake ana kibri. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima unayenisikiliza, jiangalie ndani ya moyo wako, una kilo ngapi za kibri ndani yako? Mbele ya nani? Mbele ya binadamu wenzako. Mbele ya nani? Mbele ya viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, mbele ya kila kitu ambacho kinahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa na posti kubwa, usiwe na kibri. Ikiwa una ilmu kubwa, usiwe na kibri. Ikiwa ni tajiri mkubwa, usiwe na kibri. Hata kama wewe ni shekhe mkubwa, usiwe na kibri, kwa sababu kibri ni mmoja katika sifa mbaya za shetani. Ujumbe huu ni siku ya leo ya Ijumaa, naomba tufanyie kazi. Tupo katika kukumbushana. Ndani ya kukumbushana, naamini kuna wale ambao watakayenufaika katika makumbusho haya. Huu ni ujumbe wa leo Ijumaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.